Enendeni ulimwenguni mkatawale. Huwezi kutawala bila kufanya kazi. Asiyefanya kazi asile. Mungu alipompa mwanadamu bustani alimwambiaje? Ilime na kuitunza. Kwa wewe lazima uwe na kitu cha kulima na kutunza. Wewe si ndo unatunza na kamera hii, ndo unalima hapa sasa. Unaelewa vizuri? Hapa ndo unalima sasa. Ili ukitoka hapa kulima ukapate nini? Faida ya hapa kulima. Kwa hiyo lazima mwanadamu awe na kitu anafanya. Sasa kwa tuna waumini ambao hawana kazi, tuna waumini ambao hawana biashara. Ile akili ya kupambana kwamba lazima niwe na kitu hawana, wameambiwa Mungu atafanya. Kwa ile inna Allaha masabirina sasa anasubiri, ana subira yenyewe ambayo hajui inatoka wapi. Anaambiwa tu mwakani utapata gari. Kivipi? Haambiwi. Una kazi huna, biashara uipate gari hivi hivi? Gari hii au ni gari ipi? Mungu atakupa gorofa mwakani, pokea. Amina. Na ndo wanapenda hivyo. Unapokeaje gorofa? Una kazi, una project, una biashara? Tukija sisi tukaieleza jamii hivyo, hatupendwi. Tunaonekana sisi tunaingilia mambo yao, lakini ukweli ndo huo.
IPM, unapozungumzia hivyo mambo ya dini, lakini pia mambo hayo ambayo wengine wanazitumia labda kwa namna zao. Tunamzungumzia mwamba mmoja pia ambaye sasa hivi anazungumzia sana mambo ya dini, lakini pia anazungumzia sana mambo mengine tofauti na ya kidini, anaitwa Chief Goodlove. Mwamba ametangaza juzi kati kwamba anaenda kufungua kanisa. Lakini hilo kanisa litakuwa ni la kula na kunywa. Yaani ukiingia hapo kanisani wewe ni kula nini, hizo ndio ibada za humo ndani. Kuchinja, kula, kunywa.
Mimi nitaomba mwaliko tu. Na Chief Goodlove naomba mwaliko bwana. Sababu nimeulizwa sana ili swali juu ya yaani napambanishwa na Chief Godlove. Yaani vile tu mimi sina magari makali. Ningekuwa na magari makali na mimi. Angesema bwana namna gani? Kwa hiyo kama atafungua kanisa mimi nitaomba mwaliko. Na mimi nihudhurie. Si ni jambo jema jamani? Kwani amefungua nini? Kafungua danguro? Si anasema anafungua nyumba ya ibada. Tutakwenda kumsalibia.
Watu wanakuwa na wasiwasi na baadhi ya maneno ambayo huwa wanayazungumza mtandaoni. Kuambia vijana wanatakiwa wabadilike, waangalie jicho la tatu. Kuna namna ambavyo watu wanaona labda pengine utajiri wake na kanisa lake pia ambao anaenda kulifungua pengine itakuwa ni kanisa ambalo itakuwa linahusiana na nguvu za giza, sio kanisa kwa ajili ya kumtukuza na kumwabudu Mungu.
Kwani jicho la tatu ni nini kwani?
Sasa vitu ambavyo anaviposta na posta alama ambayo inaonekana vitu ambavyo havieleweki hata kwenye Instagram, jicho la tatu hapo anakuonyeshea vitu hapo ameziba hivi. Sasa watu wanaona labda pengine ni zile njia ambazo
Kwani mtu akifanya hivi ni nini?
Watu wanaamini kwamba
Au mtu akifanya hivi ni nini?
watu samini ishara za shetani.
Hapana, hii sio ishara ya shetani. Hii sio ishara ya shetani. Mimi nimeona viongozi wengi hawezi kuongea bila kufanya hivi.
Prophet juzi
Hivi, yani unaona hivi? Yaani mwingine anajikuna hivi, wengine ni marais kabisa. Wengine ni maaskofu. Yaani hii anapenda, anatumia kabisa hivi hivi, anafanya hivi.
Watu wanakuambia hii,
Ni mentality tu. Namba 6 sio shetani.
wanakuambia ni ishara ya pembe, ishara ya pembe za shetani.
Namba 6 ni namba. Hapana.
Mtu juzi kaposti yaani huyo chifu, yaani
Shetani ana pembe. Basi hamjui shetani, shetani ana pembe.
juzi
Shetani smart kaka, shetani mzuri, handsome.
umesikia sasa prophet kaposti picha, tunazungumza kile alichoposti Instagram, afu yule mtu yule huku kote hana jicho, afu yule jicho liko hapa kwenye paji la uso. Hata kusema hilo jicho la tatu sasa mbona linakaaga kwenye paji la uso?
Kwa hilo ndo la tatu sasa. Itabidi ngoja mimi nikaliangalie jamani. Sijaliona hilo jicho ndakaa hapa. Sijaliona. Ngoja inabidi nikaliangalie.
Watu wana mashaka, huyu chifu hizi hela zake ambazo anapata anabadilisha magari ya fedha nyingi, lakini anavyojitahidi kushawishi vijana mara hivi vijana anawapa mihemko vijana mitaani.
Yaani iko hivi, mimi naamini Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kaka, hakuna nchi Afrika iko sensitive kama Tanzania. Yaani wewe huwezi kumjua IPM zaidi ya kurugenzi ya usalama wa taifa. Yaani asitokee mtu kwenye nchi eti namjua IPM. Kaka, kurugenzi ya usalama wa taifa inanijua mimi nimezaliwa wapi, nakula nini, nakunywa nini, napata shingapi, nchi ulipo tupo.
Ndio inakujua. Yaani wewe ujue kitu wanajua unapata hata kiasi gani.
Yaani wewe kaka, hata uwe tapeli wanajua unavyotapeli, iwe halali wanajua ilivyo halali. Waziri mkuu anasemaga ulipo tupo. Yaani nyewe mkiwa, yani hapa yenyewe, hapa yenyewe, yani wewe mwenyewe usikuje, yani undercover.
Kwa hiyo hata mimi hapa wananijua hapa. Kama huyu jamaa hata kwa mitandao yake anaingiza kiasi gani.
Kila kitu.
Sasa mtihani hiyo shehe.
Unaelewa vizuri? Ulipo Tupo. Kwa hiyo wewe utakachokifanya chochote katika hii nchi, wewe jua huko wazi. Usijifanye eti kwamba umejificha, mimi nitaumiza Watanzania, sijulikani. Kama wameacha, wanajua unachokifanya kiko sawa, hawana shida, hakina athari kwa taifa wala kwa raia wake. Lakini kikileta athari kwa taifa na raia wake, noa nyeupe hiyo hapo na nyeusi.
Kwa kile cha Chief Godlove hakina athari, na ndio maana
Twende huku katueleze. Hakina athari, ndio maana amemwacha tu anaendelea. Siku kikileta athari mtamwona anaitwa, anahojiwa, hebu tuambie hela zako unapata wapi?
Hapo na watu wanakuambia eti bana mganga kienyeji, wengine wanakuambia yule Freemason, yani vitu
Shida ni kwamba yeye mwenyewe hajasema yeye ni Freemason wala hajasema yeye ni mganga. Yaani tusimsemee. Kwa nini mimi IPM nimsemee chifu kwamba bwana chifu wewe ni mganga, wewe ni Freemason, wewe ni kwa nini nimsemee wakati yeye yupo na mic hizi anazipenda sana? Na akitaka kuita waandishi ana uwezo wa kuwaita. Kwa nini nimsemee? Kwa hiyo tuache tu yale anayoyasema yeye na sisi tutembee nayo humo humo kwenye yale anayoyasema, afu mwisho wa siku amani itawale. Yeah.
Mwisho kabisa, Prophet, tumezungumza mengi, tutaendelea kukusumbua kwa sababu ya kujifunza ni mengi. Yawezekana kuna ujumbe ambao unatamani mtumishi wa Mungu popote alipo leo hii umfikie, na hatuja kuuliza. Karibu muda kuzungumza na watu.
Wachinje, wasiogope kuchinja. Kuchinja sio ushirikina. Ni ukitaka waumini wako wafanikiwe, waambie wachinje, alafu zile nyama wapelekee masikini. Yaani mimi leo ujumbe wangu mkubwa kwa jamii ya Kitanzania na Afrika na dunia, wasiogope kuchinja. Yesu amechinja, Luka 22:17. Kwa sababu nikitoa nina maandiko zaidi ya milioni, lakini ni ya Agano la Kale. Watasema Yesu alikuwa ajaja, sasa hii kaja. Na anayesema hapo sio Petro, sio Yuda, ni yeye mwenyewe. Anasema ikafika siku ya kuchinja ambayo ilimpasa kuchinja Pasaka, akawatuma Petro na Yohana. Wewe kwa akili yako Petro na Yohana anaweza kutumwa na nani? Mwalimu wao ni nani? Ni Yesu Kristo. Kwa hiyo watu wachinje, wasiogope, wawasaidie masikini ili wafanikiwe. Lakini katika taifa na wachungaji wanawabana hivi ili waendelee kuwafanya kuwa watumwa. Mimi nina ibada mbili, Ijumaa, Jumapili basi.
Okay, unaposema hivi
wafanye kazi. Enendeni ulimwenguni mkatawale. Huwezi kutawala bila kufanya kazi. Asiyefanya kazi asile. Mungu alipompa mwanadamu bustani alimwambiaje? Ilime na kuitunza. Kwa wewe lazima uwe na kitu cha kulima na kutunza. Wewe si ndio unatunza na kamera hii, ndio unalima hapa sasa. Unaelewa vizuri? Hapa ndio unalima sasa. Ili ukitoka hapa kulima ukapate nini? Faida ya hapa kulima. Kwa hiyo lazima mwanadamu awe na kitu anafanya. Sasa kwa tuna waumini ambao hawana kazi, tuna waumini ambao hawana biashara, ile akili ya kupambana kwamba lazima niwe na kitu hawana. Wameambiwa Mungu atafanya. Kwa ile inna Allaha maswabirina. Sasa anasubiri, anasubira yenyewe ambayo hajui inatoka wapi. Anaambiwa tu mwakani utapata gari. Kivipi? Haambiwi. Una kazi huna, biashara uipate gari hivi.